Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Maoni ya watu kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hili, anadai kuwa Mama Dangote kamwambia Diamond Platnumz kuwa endapo atajaribu kumwacha Aaliyah anampa radhi. Maimartha baada ya kupata hizo taarifa za Mama Dangote kutishia kumpa radhi Diamond Platnumz endapo atamwacha Aaliyah, Maimartha akapiga simu kwa Zuchu kuzungumza naye kuhusu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu Maimartha anasema Zuchu baada ya kupata hizo taarifa Diamond Platnumz kaambiwa na mama yake asimwache Aaliyah, akapeleka barua Wasafi ya kuondoka pale kwenye hiyo record label, kitu ambacho Mwijaku pia alikizungumza siku ya jana kuwa Zuchu kaandika barua ya kuondoka Wasafi.
Maswali mengi sana kwa Zuchu na maswali mengi sana kwa Zuchu. Nampigia Zuchu aniambie. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani?
Yani Zuchu ndo Diamond kakuacha kabisa. Nimempigia Zuchu naona amekata. Zuchu, mimi Mai wa Mai TV. Wewe unaambiwa Diamond siku mbili hizi hana habari tena na Zuchu, hataki hata kusikia habari za Zuchu. Hata mama yake Mama Dangote amemwambia huko anakoelekea Diamond akimwacha Aaliyah anampa radhi.
Sasa maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu hapa anasema kuwa mpigie Diamond Platnumz au namuogopa. Huyu anasema kuwa mbona anampigiaga apokei mara hapatikani. Huyu anasema shida yake mzee baba hapokeagi simu. Huyu anasema kuwa huwa hapatikani. Huyu akaja akasema leo kampigia. Huyu akaja akasema kuwa anasema kwamba nakubali mimi kuitwa king'ang'a, akaweka emoji ya kucheka. Sasa huyo dada kwamba huyo dada wa mawani anafanya nini hao sama maandika madudu gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba saa itakuwaje? Huyu anasema Maimartha ungeanza kumponda hali ya kwanza, Zuchu angekusikiliza. Huyu anasema wazazi wengine vichefuchefu, yeye kwani Shamte alichaguliwa na wazazi wake. Anasema wazazi wa hivyo acheni hizo tabia, mtoto anajua mwenyewe yupi mke anayempenda. Anasema ile ni hatima yake, sio wewe mzazi. Huyu akaja akasema anasema kwani kweli Maimartha akiwa hana cha kusema hutunga story. Huyu anasema achana na Mama Dangote, Diamond mwenyewe ndo hataki. Huyu anasema na kweli angetaka angesimamia msimamo wake, naona kama katafuta sababu. Huyu akaja akasema kwamba da, ila Maimartha anasema wewe ukomi kabisa. Kwa sababu kwamba dada yetu Maimartha anasema wewe ni kiboko aise. Kwa sababu kwamba Maimartha umekunywa chai kweli. Kwa sababu kwamba simu ya Maimartha kwa Zuchu tu, anasema Zuchu kapokea kwamba Zuchu kapokea salamu tu Zuchu kakata simu, kumekucha. Huyu akaja akasema mama, ungemsifia hata kidogo udugu wangu angekusikiliza. Huyu anasema twende na biti Maimartha. Huyu anasema kuwa ningeshangaa sana akubali kukujibu Zuchu, amjibu tu Maimartha jamani, sema kuna muda udugu wangu na haribu. Anasema umeanza vibaya japo na yeye kapokea kwa nyodo. So huyu hapa anasema Maimartha kaanza vibaya. Watu wanasema Maimartha angeanza kwanza kwa kumsifia Zuchu na nini, Zuchu angekubali kuongea naye. Huyu anasema kwamba Zuchu baki kwa Nasibu, baki hapo hapo. Huyu akaja akasema kuwa mama, siku ukimpigia Zuchu msifie kwanza kabla ya yote, ndio utakuwa unamshika hapa padogo, kwamba utakuwa umemshika hata padogo. Huyu anasema kwamba umefurahi mwenyewe hasidi, hana sababu da, ila sisi wanawake mtihani walai. Yaani kila posti akitajwa Zuchu upo. Anasema wewe Mungu ni wetu sote na kila mtihani huja kwa neema, huja na neema zake.
Huyo ni timu Zuchu, amehisi kuwa huyu aliyedai kuwa Maimartha siku akimpigia tena Zuchu aanze kwa kumsifia ni adui. Huyu akaja akasema alivyoambiwa usichanganye mapenzi na kazi, aliona watu wajinga. Huyu anasema kabisa haya yote alisema hajapenda mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kwamba kabisa haya Tale. Okay, by the way hapa alikuwa anamaanisha kwamba hata Tale alisema hajapenda mahusiano ya Diamond na Zuchu, anajua mwisho wake yataharibu kazi. Huyu akaja akasema usitoke na bosi huelewi. Huyu anasema kwamba mimi nitakuwa wa pili kutoa radhi. Huyu akaja akasema kama nani sasa? Huyu akaja akasema hata mimi nitakuwa watatu. Huyu akaja akasema kwamba nitatoa radhi kama familia kwa sababu kwamba mimi nawakilisha watu wa mkoani. Huyu anasema kuwa kazi yako ni ngumu sana udugu wangu Maimartha. Huyu anasema kazi yake ni ngumu mno. Huyu anasema kwamba Zuchu mimi Maimartha wa Mai TV. Huyu anasema mama mkwe ananipenda mimi jamani. Huyu akaja akasema Kaira Maimartha naomba ya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ulivyoanza na mwaya unajifanya una, anasemaje huyo? Anasema ulivyoanza na mwaya unajifanya una usingizi ila Maimartha. Huyu anasema na sisi mashabiki tunampenda sana Alia. Huyu anasema kuwa Mai, tunaomba TV yako kuanzia kesho isome hata taarifa ya habari, maana huu umbea unafanya mpaka sisi tunakuwa wambea. Huyu anasema ila Damai unatuhangaisha. Jana umesema huba, alikuwa anamaanisha hivyo, huba limerudi leo tena eti wameachana. Damai hii huba kwa nini anaandika haba? Anasema ya hii huba achana nalo hili. Anasema kwamba halifi mpaka pale Zuhura atakapokuwa kwa sasa bado sana. Huyu anasema kwamba halifi si yeye ndo atapata kichaa.